Hello, inakuwaje? Natumai mzima wa afya, na leo ni siku nyingine tena, na hii ni Bongo5 TV, na leo nataka nikupe elimu kidogo ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza au watu wengine walikuwa wanachukulia tu poa kwamba yani iko hivyo, yani kwa sababu ameikuta iko hivyo. Ushawahi kujiuliza kwa nini kaburi huchimbwa futi 6? Mara nyingi ukienda takule au utasikia tu chimba kaburi futi 6 kuna chini. Sasa ushawahi kujiuliza ni kwa nini watu wanachimba kaburi futi 6? Au nadhani labda vitabu vya dini ndio vimeelekeza maelekezo hayo. Hebu ngoja nikurudishe katika historia kidogo. Nchini Uingereza kulitokea ugonjwa ambao uliua watu wengi sana na ulikuwa unajulikana kwa jina la Black Death. Sasa kutokana na kusambaa kwa ugonjwa huo kwa kasi sana, uongozi ukaamuru basi miili ya watu ambao wamekufa kutokana na ugonjwa huo izikwe kuanzia futi 6 kushuka chini. Basi kutokana na kitendo hiko kuzoeleka, watu na wakawa wamezoea hivyo kwamba inabidi kaburi lianzie futi 6 kwenda chini. Lakini sababu nyingine, kuliibuka wizi wa makaburini, yaani kwamba waliibuka wale wezi ambao wanaenda kufukua makaburi. Kama tunavyojua zamani, matajiri wengi walikuwa wanapenda kuzikwa na vitu vya thamani kama vile dhahabu na vitu vingine. Basi sasa kuna watu ambao walikuwa wakienda katika makaburi yao na kuyafukua na kuweza kuchukua vitu hivyo vya thamani. Basi kutokana na hivyo watu wakawa wamependekeza zaidi mtu au watu wazikwe kuanzia futi 6 kidogo, ili kuwapa ugumu watu ambao kazi yao ni kwenda kuiba miili hiyo na kuweza kuchukua vitu hivyo vya thamani. Hayo ni baadhi ya matukio ambayo kwa baadhi ya watu wanasema ndiyo yaliyopelekea mpaka leo kaburi linachimbwa futi 6. Lakini mpaka leo hakuna ushahidi wa maandiko au mtu ambaye alitoa maagizo kamili kuhusiana na jambo hilo. Lakini imeshazoeleka kwa sababu watu wengi tumezaliwa na tukakuta utamaduni huo, basi tunauendeleza na kufanya kwamba ni jambo la kawaida, na kukuta mtu kaburi lake limechimbwa futi 2 au futi 3, watu wengi watashangaa kwa sababu watu wengi tumeshazoea kwamba kaburi linachimbwa kuanzia futi 6. Mpaka hapo sina la ziada. Jina langu ni Kashmir El Chapo, mpaka wakati mwingine.